Fresh eh?
Bwana, mchezo wa fainali umetamatika, sare ya 1-1 Simba dhidi ya Berkane. Lakini malalamiko makubwa yamekuwa ni namna ambavyo referee ameuendesha mchezo huo. Maoni yako Friji Bovu, ni kweli Simba ameonewa leo?
Ya, kama watu wanazungumza 100% ya watu huwezi bana kupingana na maneno ya watu kwa sababu watu pia wanajua mpira. Kabla ya kina Friji walikuwepo watu wengi, lakini pia ukiona viongozi wa Simba, ukiona wachambuzi wanaongea, ujue kweli amenyongwa, na alianza kunyongwa mara baada ya Simba kupata goli. Simba alipopata goli tu mwamuzi akapandwa na ushetani. Yaani mwamuzi akapandwa na wazimu kabisa. Ushetani ukamuingia, roho mbaya ya chuki, husda ikamuingia ndani yake. Kwa nini Simba apate goli mbele ya RS Berkane? Kwa nini Budo Mutale afunge goli? Mwamuzi amekasirika. Na uliona mara baada tu lile goli, of course aliwatoa wachezaji mchezoni. Kila tukio ambalo linatakiwa Simba kupata favor either ya kadi aonyeshwe labda Berkane, mchezaji wa Berkane, labda kama ni foul Simba anapaswa kupiga kuelekeza lango la Berkane. Mwamuzi alikuwa anapeta tu kwa upande wa Simba, lakini kwa upande wa Berkane akigusa kidogo anapuliza kipenga, atasema ipigwe kule, ataonyesha kadi zingine za mchongo. Ile kadi ya njano ya kwanza ya Yusuf Kagoma, it was not deserved kwa sababu ilikuwa very very soft na alicheza pia mpira. Lakini pia angalia kadi ya pili anamtafutia Kagoma mara baada ya kuona yule Kagoma leo amewakamata sana. Kabla hata Kagoma hajaingia uvunguni ameshajiandaa kuingiza mkono mfuko wa nyuma.
Ilikuwa kabla eh?
Kabla, yani wakati tu ile mpira unapigwa, sababu ilikuwa inabidi Kagoma receive ile akausafishe, mwamuzi alishajiandaa kuonyesha kadi, kwa maana tayari alikuwa ana mpango wake wa kuwadhoofisha Simba. Kagoma anaingia, maskini ya Mungu, Mua kutokea Kigoma, maskini ya Mungu, kijana wa watu amefika fainali vizuri kabisa. Ameingia, amegusa mpira, ndo jamaa anafika na mguu tena, jamaa ndo alividi yeye ndo alimgonga, lakini akagarauka pale kama nyoka aliyomwagiwa mafuta tamu. Mwamuzi akajua yule jamaa kaumia, lakini mwamuzi alishajiandaa akamuonyesha kadi nyekundu, haikustahili. Kwa hiyo haikufaa kuwa kadi nyekundu. Mara baada ya kufanya hivyo, of course kocha alianza kuharibu mipango yake, kwa sababu sasa ilibidi aanze kufanya tactical sub, sababu za kulazimisha. Ndio ukaona Ahoua inabidi ashuke chini, ukaona baadaye anamweka Valentino Ouma, anakuja anamweka huyu jamaa nani huyu Ateba Kibwa anaingia pamoja na. Lakini yote aliyofanya bado hayakuzaa matunda, kwa sababu tangu alipofanya hiyo sub ni hasara. Imagine goli lilifungwa wakati Kagoma akiwa ndani, sio? Na goli la kusawazisha Simba likakataliwa, aliofunga ni Mukwala. Lakini baadaye mabadiliko yanafanyika, anatolewa Budo Mutale ambaye kwangu mimi leo hata kama angecheza dakika 20 alikuwa ana deserve kuwa man of the match. What a player, brilliant player. Mchezaji ananyumbulika kama nyoka I say, anagusa, anaachia, anasambaratisha watu, anagusa, anageuka na kunguta upu. Leo Kamara, yule Kamara ambaye mlikuwa mnamsifia, na wewe ulimsifia Kamara eh? Ulimsifia sifia?
Alicheza vizuri tule mechi ya kwanza.
Hapa
Akafichwa.
akafunikwa. Na aliyomfunika ni Mutale Budo na uwalaza wake.
Lakini
Amemkunguta kweli kweli leo.
Friji watu wanasema huyu refa aliyechezesha leo ni kama refa wa maelekezo. Mechi mwaka jana tulishuhudia aliwanyonga Young Africans, lakini mwaka huu Simba uwanja wa nyumbani. Unaungana na wanao kusema kwamba huyu ni refa wa maelekezo?
Yes kabisa. Nilivyomuona pia nilijua hilo kwa sababu ni refa aliyowaua Yanga. Stephane Aziz Ki alifunga goli very clear kabisa. Watu wameshanyanyuka, refa hataki kwenda kwenye VAR. Na leo anaambiwa nenda kwenye VAR, basi mmeita mpira kati kwa sababu line one alishakubali. Sasa weka mpira kati, watu wa Simba wameshafurahi, wanajua anakufa mtu hapo. Sababu ile goli mbili alafu namna ambavyo alimkamata leo, Mwarabu alikuwa anakufa pale, alikuwa anapigwa tatu, anapigwa hata nne. Anaambiwa nenda basi kwenye VAR, hataki. Sasa maana ya kuwa mwamuzi ni nini? Nenda kachungulia hata kidogo. Lakini kwa sababu wote wana maelekezo, wananongonezana pale, hakuna mtu anayosikia. Na ndio maana Ujerumani ni ligi ya wapi ile, mwamuzi ndo anaongea pale katikati, anapiga kelele katikati ya uwanja mzima, ni kadi ya njano, ni foul. Sasa huyu yale mazungumzo anayozungumza watu hayasikii. Kama anaambiwa watu wanyonge tu wale, hamna namna.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako Simba alikuwa anastahili kuwa bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Amenyonga watu kabisa, wame deserve kwa namna ambavyo leo wamecheza, no doubt unaweza ukasema leo Simba alikuwa ana deserve kuwa mabingwa kwa sababu walikuwa wako well organized katika kila idara. Imagine katika eneo la katikati Fabrice Ngoma amekamata na Yusuf Kagoma juu pale, Mukwala anafanya movement nyingi sana, Mutale kwenye ubora mkubwa sana, Ahoua leo amewaka. Kwa hiyo leo Simba alikuwa amekamata, lakini motivation ya ile ya mchezaji mmoja mmoja, anasema self motivation ilikuwa iko juu sana, lakini pia morali ya wachezaji kwa ujumla wake katika dakika zote walizocheza mpira walikuwa kupungufu. Kagoma anakosekana kaka, lakini bado Simba hajatoka kwenye mpango wao. Imagine Sababu ya kadi nyekundu ya Kagoma haijawaathiri Simba mchezoni mpaka inakuja kutokea dakika za jioni, anafanya mabadiliko kocha, ndio anakuja kufanya makosa Nouma. Lakini utaona kwamba hiyo ni kwa nini? Ni wachezaji walikunywa damu, alikuwa wanasema wachezaji walikunywa nini? Damu ya bendera ya Simba leo. Yaani leo walikuwa wanataka leo mchezaji atoke pale either hana mguu, either hana kidole, either hana sikio au amevunjika, anaondoka akiwa ameweka historia kwamba amechukua ubingwa. Na hii ilikuwa iko dhahiri shairi. Kapombe amelia sana, Zimbwe amemwaga sana machozi, wachezaji wameumia sana. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wana uhakika wa kuweza kubeba kombe. Lakini angalia benchi la ufundi, kocha Fadlu Davids anapunguzwa kasi, anapunguzwa heka heka zake za pale demarcation zone za kuongea na wachezaji, anaonyeshwa kadi ya njano. Bado kadi nyekundu pia kwenye benchi pale, mtu anapigwa kadi nyekundu kwa vuruga tu. Kwa ilikuwa ni mipango tu, na mipango ilianzia kuwatoa Simba Mkapa kuwaleta hapa. Anafahamu Berkane kuliko Simba. Kwa hiyo hii ilishasukwa. Leo Simba alikuwa anatimiza tu, wanatimiza tu sheria na kanuni kwamba lazima fainali ichezwe, lakini walikuwa wanajua kwamba tutanyongwa. Hata kama Simba angeshinda Berkane kule goli 2, leo huyu jamaa lazima angefanyiwa namna tu ashinde brother.
Friends of Berkane wana furaha sana hapa Tanzania.
Ah, sana sana. Unajua kwa nini?
Sana.
Basingeshikika. Wangesumbuliwa sana kaka. Yaani kesho asubuhi kila shabiki wa Simba angekuwa anaenda kuwagongea Yanga mlango. Yaani asubuhi kabla mtu hujaenda kuswaki, gongo gongo, umeamkaje mwananchi? Umeamkaje jirani? Yaani wangevurugwa sana kusema kweli. Hili kombe brother ni jipya. Unajua limezinduliwa eh? Alafu kingine ile ukiacha Simba ya 93, Simba hajachukua ubingwa, ilishapita ile historia. Leo kufika tu finali watu walishanyong'onyea kule. Sasa kama endapo angechukua, wategemea mtaani kungekuwaje? Kwa hiyo watu wanafurahi, na ninajua wanafurahi kwa sababu gani? Kwa sababu wamekosa ubingwa.
Kuna mchezaji wa Simba ambaye unamdai chochote?
Sio mchezaji kaka, Simba wote. Simba wote kwa ujumla, kuanzia benchi la ufundi, kocha, lakini pia Mohamed Dewji amewekeza, ameweka pesa. Kila mtu ndani ya Simba hakuna anayedaiwa, kwa sababu hakuna mtu aliyeona kwamba Simba pengine wangefika finali. Wamefika finali na amecheza mpira mkubwa namna hii. Waarabu ndio maana wanaogopa kuja Bongo babu, kwa sababu wanajua akija huku Simba anafanya ubaya ubwela. Sio wadai, wamefanya kazi kubwa sana. Leo wameupiga mpira mwingi sana, lakini wamedhulumiwa haki yao na imetokea tu dhuluma, ndio maana wamekosa ubingwa wenyewe.
Subiri kwenye ligi eh?
Warudi sasa wakasumbuane.
Mimi nimemaliza ligi.
Ila kwa huu mpira ndugu yangu, hivi kuna watu wanapeleka timu kweli? Kwa huu mpira wale
Mimi nikuulize wewe sasa kwa sababu wewe ndo mtaalamu kwa huu mpira wa fainali.
wewe huwezi kujibu hata kidogo.
Kwa huu mpira wa fainali huu watu wanapeleka timu.
Kwa huu mpira yani kwa huu mpira wa fainali ambao leo nimeona kwa Simba RS Berkane, Mamadou Lamine Kamara anaomba maji, anashika tama uwanjani, Osam Lamlui anaomba kutoka. Ni sahihi kaka watu kusema wachezi.
Ah bwana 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 bwana.
Sasa unachezaje? Yaani naona ni sahihi kabisa, watu wameshashtukia.
Ah bwana.
Alafu mbaya zaidi sasa hivi wakipeleka timu ndo wataenda kujizalilisha, kwa sababu kipindi kile wanakataa kucheza, Mutale alikuwa bado hajawaka. Sasa mtu ameshaingia sasa hivi anagonga gonga tu. Yaani anataka, anautaka, anapiga katikati.
Kama Messi.
Yaani katikati ya Kamara, katikati ya Yusuf Dayo, jamaa anapiga kisigino mzee.
Alafu nasogea mbele na uchukua.
Alafu anasogea mbele, akipoteza mpira ananyanyuka, yani ananyanyuka, unajiuliza huyu jamaa ni anadunda kama kitenesi, huyu mchezaji wa kawaida kweli huyu?
Bwana shukrani sana.
Sasa ina maana kwamba wachezaji wamesharejea, kila mmoja anautaka, momentum ya hali ya juu sana. Kwa hiyo kuna kila dalili kwamba wakipeleka timu watu kaka wanaokota kambana. Alafu mwingine Azizi ameondoka tena.
Bwana shukrani.
Yaani kukataa sasa hivi Azizi pia hayupo.